Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo tajwidi na bado tupo katika somo la alwaqfu walibtidau, kusimama na kuanza. Na leo tutaingia anwa'u alwaqfi alikhtiyari, yani aina za visomo vya khiyari, aina vya visimamo vya khiyari. Na tutachukua yani aina kwanza ambacho kinaitwa alwaqfu attam, yani kisimamo au kisimamo kilichokamilika. Maana yake ni nini? Ni kusimama ala kalam, juu ya maneno au aya, tamma maanahu fi dhatihi, maana yake imekamilika dhati ya maana, maana ilivyo iko sawa, na hakuna mafungamano yaliyopo baada yake au kabla yake, kwa sababu ndio maana imekamilika kimatamshi na hata kimaana imekamilika. Tukisema maana mafungamano ya kimatamshi, kama kuwepo kinachofuatwa nyuma au kuna sifa inaendelea kusifiwa nyuma, na mafungamano ya kimaana, mfano maana bado inakuwa inaendelea mbele, kwa hivyo hakuna ambayo. Na sehemu zake mara nyingi utakuja kuziona mwisho wa aya au mwisho wa kisa kinachomalizika, au maudhui kuondoka na kuja maudhui nyingine. Hii wanaita kisimamo kilichokamilika kabisa. Na hukumu ya kisimamo hichi wanasema yuhsan alwaqfu alayhi, inapendelewa na vizuri uwe umesimama katika sehemu hizo. Walibtida'u bima ba'dahu, na uanze kinachofuata baadaye. Kwa hivyo wanaita alwaqfu alayhi aula, yani kusimama ni bora zaidi na vizuri zaidi kuliko kuendelea. Mfano, umesimama alwaqfu ala kalimati almuflihun alladhina fi salatihim khashi'un au almuflihun, wamefuzu. Kwa hivyo maana ishakamilika, kushawafahamisha kwamba wamefuzu au wameangamia, imalizika. Mfano uliposoma ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun, hakika ya hao wapo katika uongofu wa Mola wao na wao bila shaka wamefaulu. Kwa hivyo hapa imemalizika khitam au mwisho wa sifa ya umini, na unaanza sasa kuzungumzia sifa za waliokufuru. Innal ladhina kafaru. Kwa hivyo hutakiwi uunganishe hapo wa ulaika humul muflihuna innal ladhina kafaru, siunganishe, simama muflihun, halafu ndio unaendelea. Kwa hivyo hizi utazikuta daima ziko mwisho wa aya kama tulivyosema, au utazikuta vile vile mwisho wa visa vya mitume au visa mbalimbali vinavyoelezea, au maudhui fulani imemalizikia, imekuja maudhui nyingine. Na hii inahitaji maana na tafsiri na mazingatio. Ndio maana Qur'ani inahitaji mtu kusoma kama ilivyo taban kwa ahkam, na vile vile ufahamu kinachoendelea pale unaposoma, nini Allah anazungumza na umuhimu wa maudhui hiyo inalengwa nani, na wewe upate kukumbuka na kuonyeka na aya hiyo. Wallahu a'lamu wa ahkam.